Manchester United ilimfungashia virago kocha wake Erik ten Hag, akachukua timu Ruud van Nistelrooy kuweza kuhakikisha kwamba anaipeleka kwenye nchi ya ahadi. Huyu Ruud alikuwa ni kama kocha wa mpito, lakini rasmi Ruben Amorim ndiye kocha ambaye anatangazwa kwenda kuchukua mikoba ya Erik ten Hag katika kikosi cha Manchester United, mashetani wekundu. Huyu mwamba yeye ameaga kibabe kwenye klabu yake ya Sporting Lisbon akipindua meza. Ruben Amorim amemaliza kwa kishindo muda wake kama kocha wa Sporting Lisbon kabla ya kutimkia Manchester United baada ya kuiongoza klabu hiyo kutoka nyuma ya goli 2-0 na kushinda goli 4-2 dhidi ya Braga kwenye mechi ya mwisho klabuni hapo. Klabu hiyo iko kule nchini Ureno. Amorim umri wake ni miaka 39, raia wa Ureno ambaye tayari ametangazwa kama kocha mkuu mpya wa Manchester United. Anatarajiwa kuanza kazi hiyo Novemba 11, 2024, ingawa ripoti zinaeleza kwamba hatoanza kazi mpaka apate vibali vya kazi, work permit, ruhusa kwa mujibu wa shirikisho la soka la Uingereza FA. Braga alikubali kichapo cha goli 4 licha ya kuwa aliongoza goli 2, lakini Sporting Lisbon wakapindua meza kibabe chini ya kocha Amorim. Huyu ni kocha ambaye wengi wana matarajio makubwa sana kwake kwamba huenda akakipeleka kikosi cha Manchester United kwenye nchi ya ahadi, na yeye anaamini kwenye total football, kucheza kwa kujitoa. Kwa hiyo wachezaji wale wazembe wazembe wote pale Manchester United, nadhani ni wakati sasa wa kuweza kwenda kujipambanua na kutafuta changamoto mpya, kwamba mwamba anayekuja ni mtu kazi kweli kweli. Maoni yako ni nini? Je, mwanetu ataipeleka Manchester United nchi ya ahadi au ni yale yale? Kwa sababu hata ukiangalia kocha Erik ten Hag hakuwa na rekodi mbaya sana pale Ajax, kaenda Manchester United mambo yakawa kama ambavyo yamekuwa. Tuone sasa ndugu yetu huyu Amorim, Ruben Amorim, je, ataipeleka Manchester United kwenye nchi ya ahadi, kwenye level za ushindani kama ambavyo imezoeleka? Nione kwenye comment maoni yako hapo chini, shabiki wa Manchester United, ukiweza kujimwaga kujimwamba fai kwa ujio huu wa kocha huyu mpya kutoka Sporting Lisbon ambaye anakwenda kutambulishwa rasmi kuanza kazi. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kuhusu kocha Ruben Amorim kuweza kuaga kibabe kwenye kikosi chake cha Sporting Lisbon ambapo alipindua meza na kujiunga na kikosi cha Manchester United.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.